Es Salaam joto, toa leso jipepe. Ebane, mambo yanazidi kuwa mambo. As you know, ndoa ya Sarah pamoja na Harmonize ndio hivyo tena. Tayari jini Mkatakamba amekwisha fanya kazi yake. And kitu ambacho kinaendelea mitandaoni right now ni kila mmoja kuendelea kumshambulia mwenzake. Japo Harmonize naona kwa Sarah mshambulii sana, ila Sarah mashambulizi kwa Harmonize still up to now bado yapo, na anadai kwamba lile gari ambalo watu wengi tulikuwa tunajua ni gari la Harmonize, ile Audi, anadai kwamba ni gari lake na tayari amekwisha limisa. So what next? Anaenda kulichukua au? Kupitia ukurasa wa Instagram, Sarah ameposti picha akiwa ndani ya lile gari na kuandika caption ifuatayo: "Da, I miss my Audi." Akaweka emoji za mtu kama anakumbuka kitu, na emoji ya Queen na emoji ya fire pia. So tayari kalimisi gari lake aina ya Audi. Ile gari watu wengi tulikuwa tunajua ni la Harmonize, lakini ndo hivyo tena, anadai kwamba ni gari lake na tayari amekwisha limisi. Amelimisi, liko wapi kwa sasa? We don't know. Liko kwa Harmonize, anataka kwenda kulichukua, hatujui. So kitu ambacho tunaendelea kukisubiria hapa ni tuone vitu gani vitatokea hapo mbele. Je, ataenda kulichukua kwa Harmonize au hana umiliki nalo, ni basi tu amelimisi, au alimnunulia Harmonize na kila kitu kimeandikishwa kwa jina la Harmonize, hatujui. Au Harmonize alikuwa tu analiendesha, lakini kila kitu na umiliki wote anao Sarah. Kama anao yeye, basi ana kila haki ya kwenda kulichukua na hata bugudhiwa na mtu yoyote yule, hatujui. So kitu ambacho tunakisubiria hapa ni tujue Sarah Mzungu atafanya maamuzi gani baada ya kulimisi gari lake. Kitu kikubwa ambacho kimemfanya Sarah achane na Harmonize, ukisikiliza upande wa Sarah anadai kwamba ni usaliti ambao Harmonize alikuwa akiufanya miaka na miaka, alikuwa akiufanya siku hadi siku atosheki. Lakini Harmonize siku ya jana alimsikiliza vizuri kabisa, ukiachilia mbali yale maneno mengine ambayo aliyazungumza, nadhani watu wengi hawakuyapenda kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Ukiachilia mbali maneno hayo, lakini alitoa ufafanuzi kuhusiana na yeye pamoja na Sarah. Anadai kwamba alimcheat Sarah kipindi ambacho walikuwa hawako sawa, and Sarah alirejea kule Italy kwa muda wa miezi 3. So kwa muda huo asingeweza kukaa mwenyewe bila kunaniliu, ikabidi atafute mtu, ndo hivyo tena wakunaniliu, akampata mama yake Zuu na wakananiliu na Zuu akapatikana. So Zuu akaja duniani. Anadai kwamba hakumcheat Sarah, bali walikuwa hawako sawa na Sarah, ndo akaamua kutafuta kamchepuko kidogo ambaye ndio mama yake Zuu, wakananiliu na Zuu akapatikana. So ukisikiliza maelezo ya huku yanakinzana na maelezo ya huku. Huyu anadai kwamba ni usaliti uliopitiliza. Harmonize alikuwa akimsaliti, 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 end of the day akachoka na akatangaza rasmi kumwacha Harmonize. Lakini Harmonize anadai kwamba walikuwa wako sawa na kama mwanaume lijali ndo hivyo tena, uwezi ukakaa miezi 3 hujananiliu, basi akaamua kutafuta mbadala na ndo hivyo tena kiumbe hicho kikapatikana. And right now yuko proud sana na mtoto wake Zuu, lakini ndo hivyo tena wameshatibuana na Sarah, we don't know kama watapatana warudiane tena, na ndo hivyo tena Sarah amekwisha anza kudai magari yake. So we don't know kitu gani hasa kitafuatia. Hebu msikilize hapa Harmonize, then nitarudi.
Like, yani nishakuwa mkubwa, like nishakuwa mkubwa because my daughter, she is my everything to me right now. I have to take care of her, kuhakikisha nimembadilisha nguo, chakula, najua mwanangu sasa kula, like spending a lot of time with her in the studio, because like sad thing that I never had that time for some situations that I don't want to explain right now, but just know that lakini swala la mtoto, kwa sababu wakati mimi na mama Kezuu tuna date, mimi na Sarah hatukuwa sawa, na alikuwa yupo kwao for 3 months. Of course kama binadamu wa kawaida huwezi miezi 3 itokee, like kama mimi nilijali huwezi kukaa miezi 3 usiwe na mwanamke. So nikajikuta nipo katika mahusiano na mama Kezuu, na Siwezi kuwa proud na mtoto wangu kama siko proud na mama yake ambaye amemzaa mtoto. So namshukuru, I just want to thank you Mama Zuu, whatever you are, kwa kunipa mtoto mzuri na kushukuru sana, and you did your best. Mpaka imefikia wakati ambao Mungu alipanga mtoto wetu awe aende public, au kukaa ukaenda sehemu sio kafanya hii interview, mimi nimezaa na Harmonize, kwa sababu najua kabisa nilikuwa na wanawake wengine for mwaka mmoja na miezi kama 7. Zuu anazungumza mwaka mmoja na miezi 7, ina maana angekuwa amemaliza media zote lakini she was so quiet, and mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu alishusha baraka akasema right now you guys natakiwa mwe proud na mtoto na vitu kama hivyo. So of course ikatokea nimeingia katika mahusiano na mtu mwingine, kupatikana mimba, na mimi sikuona kama ni swala nzuri kutoa mimba. Ilipopatikana mimba, wakati mimba ina miezi kama 5 6, nifuata saa kibinadamu, nikamwambia A B C D, kwa utakuja kusikia hivi na hivi na hivi na hivi.